Mambo vipi lakini?
Poa poa.
Kama kawaida.
Kama kaa vipi wewe?
Wewe ndiye shemeji.
Yeah.
Yani nimefurahi, unajua yani kawaida waga ni kwamba kupata mimi, yani kitu kimoja waga na appreciate nikionaga kwamba watu mnatenga muda wa faragha pamoja na mtu wako, kwa sababu hata mimi vitu vingi ambavyo yani nikisema mapungufu ambayo mimi ninayo kwa wanawake makubwa ni hayo. Mwanamke hanaga kosa jingine kubwa ambalo ananitafutia mimi kwa ajili tuachane, ni kwa sababu sina muda wa faragha naye. Hicho tu ndo nakosea. Wewe unazungumzaje faragha yako? Na uoga unaitengenezaje tengenezaje?
Ah, kama hivi siku moja moja tukipata nafasi. Nakutana kama hivi.
Sasa hapo kwa mfano kama kuja naye huku unakuwa unaenda kumwombea kwa wazazi au unakuwa
Eh.
unaenda kumwagia kwao kwamba nao?
Ah, yeye anaaga kwao anakuja. Anajua yeye anaaga vipi. Mimi sijui.
Lakini sio kwamba wewe unaenda kwao.
Eh, mimi sijulikani kwao.
Okay, na labda ikitokea kwa mfano kama katika faragha zenu kutoka hivi na hivi imetokea labda kukutana hivi, anakutana anakuwa na mtu wake huko, alafu wanacha wewe anakutelekeza yeye, alafu anaenda kwake, hiyo nachukulia
Hiyo mbaya.
mbaya hiyo.
Hiyo mbaya.
Lakini utafanyaje? Action gani wewe utachukua?
Mimi sitachukua action yote, najikataa. Mimi naamsha yani.
Kwa nini uamshe umpendi?
Wewe atachagua anifuate mimi au amfuate yule.
Kama kipimo fulani.
Eh, kama kipimo. Kama kweli anakupenda atakufuata.
So hata wewe unakubali kwamba hakuna mwanamke wa peke yako?
Ah, kwangu mimi sikubali.
Unakubali.
Wapo bado wapo.
Lakini kwa nini umesema utamwacha alafu aamue yeye akufuate au afanyaje?
Mimi nitamwacha kwa sababu I never know kwamba kaenda kule kwa nani, si ndio?
Yani the way kama hivi mlivyokuja hapa, tufanye sasa wakati mnashusha hapa, tufanye mmeshushia pale, sasa wakati mnakuja labda yule mshikaji yule akawa sasa ndo mtu wake.
Na kama mtu wake na nimegundua
Yani ile unatokea tu unashangaa zile za wanawake tena. Baby, kumbe upo huku.
hapo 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 hakuna mkataa.
Alafu imeenda.
Namkataa hapo hapo mazima eh. Je, itakuwa imeishia hapo. Yaani nikigundua kuna things za zaidi kabla ya urafiki, basi anatafuta story ya kunielekeza nikamuelewa.
Sasa story ipi na wakati tayari umeshamkataa hujampa muda?
Ndio hapo sasa atatafuta muda, ila mimi kwa hapo
Hapo unajikataa, ila time yake akipata akufuate, maybe mnaweza mkaongea.
naweza nikaongea naye na akinipa mada za kueleweka.
Ile reason.
Eh,
Hivi kwa mfano ni kosa gani wewe ambalo mwanamke anaweza kukufanyia alafu ikakufanya umwache mazima usimrudie tena?
hiyo kuchiti basi. Yaani nikigundua kuna muuni mwingine anakazia basi.
Kwa mfano imetokea ukaona message ya labda mpenzi wako huyu hapa, ukagundua kwamba kuna message imetumwa, labda kuna mshikaji ambaye wana mahusiano na jamaa ametoka kukaza muda sio mrefu mzee, alafu ndio wewe umekutana nayo kwenye simu yenyewe inakaaje?
Hii imeisha baba. Hapo hapo namkataa.
Imeisha hiyo.
Eh.
Hapo hana story ya kukuletea.
Hawezi kuniletea story. Yaani mimi ninachotafuta ni ile evidence. Nimeipata na message yake inajieleza kwamba katoka kukaziwa huko. Unajua? Mimi nikishapata uhakika huo basi. Basi. Yaani hapa hata ombe aje msamaha na wazee. Hamna msamaha hiyo.
Hata lete serikali hamna.
Hata alete serikali kuu.
Lakini kuna kitu kinaitwa wrong number. Maybe somebody ame wrong number akatuma kwake lakini sio kwako.
Mimi nitajuaje sasa kama wrong number?
Ndio swali sasa ni kwako, hapo ndo nakuja wewe kukuuliza swali. Je, unawezaje kusema kwamba mkache moja kwa moja hivyo wakati kuna vitu vinaitwa wrong number? Hiyo inaikaje kwako?
Kwanza mara ya kwanza kabisa utakapomuuliza utajua hii ni wrong number au sio wrong number. Kama bwana hii message vipi? Ukimwangalia anavyojielezea utajua kwamba huyu ni innocent au hatia anayo.
Lakini you know kuna there actors, kuna ma actor hapa tunao, tunaishi nao na tupo nao mtaani. Kuna ma actor hadi ya wale unaoona kwenye movie. Kuna ma actor tuko nao, unaweza kushangaa na lia chozi mpaka lina chozi linatoka damu. Shaka kuna chozi linatoka damu.
Eh, wapo.
Sasa lile chozi linatoka damu lile. Alafu ndo anakukazia kweli kweli kwamba mimi I don't know this guy. Hiyo inakaaje kwako?
Akiweza kunishawishi.
Kushawishi unasema
Yaani akiweza kunishawishi kwamba najua kweli ni innocent, lakini hakuna uongo wa milele.
kwamba there are someday
Eh, yani mpo mwisho wake the day, yani najua kabisa. Yaani kwamba hata ikiwa kesi ya mwaka jana nikija kuijua mwaka huu basi
kwamba wewe kwako ya kale bado yananuka.
yananuka tena sana tu. Ukiyatimbua hivi yananuka.
Bwana, wewe msikaje, unaitwa bwana nani?
Rahimu.
Bwana Rahimu bwana, ya kale yananuka kwa upande wake. Kwa hiyo wewe kama unachukulia kwamba ya kale yananuki, kuna watu kwa yananuka tena kweli kweli kuliko hata leo.
Vibaya sana. Kuliko hata mapya.
Da, bwana ndio kama hivyo. Yeah, ni stories za mtaani +255 K Master. Tupo tunaendelea kuangazia mdogo mdogo tukiwa mtaani kwetu, au sio? Na madam hapo unaisemaje, labda umegundua sasa message kwa mshikaji, eh? Unafanya ongea tu.
Tafuatilia kama kweli basi, yani ni evidence tu. Mtu akikupa evidence kwamba sijafanya, yani akikupa reasons za wewe kujua kwamba kweli hajafanya, hajahusika, unamwelewa.
Kwa mfano itokee labda ukapata labda picha ya huyu bwana akiwa na romance na some girl, hiyo kwako inakaaje? Yani ikitokea umepata picha, evidence ya picha, achana na hizo za message kwamba maybe wrong number na mtu, inakuwaje?
Inauma, it hurts, unajua eh? Lakini yani inauma tu, yani just know inauma.
Lakini wewe utachukua action gani?
It depends sasa, kama yeye ataniomba msamaha na kusema kwamba kweli, yani I didn't mean to do so, naweza nikamwelewa.
Ilikuwa tu ni bahati mbaya, nilipitiwa, shetani alinipitia.
Hamna cha shetani kukupitia, you have to give me a straight evidence kwamba mimi sijafanya hivi hivyo, nitakuelewa.
Yani unachotaka wewe asiseme kwamba nilifanya, si ndio? Ila iwe ni bahati mbaya kwamba imetokea tu, mimi wamenitengenezea
Eh, ndio aseme tu kweli nilifanya, aseme tu ukweli kwamba sasa kama mi sasa ina depend sasa kwangu kama kweli nitaendelea kumpenda au vipi.
kwamba nilifanya lakini nilipitiwa. Sasa ina depend vipi wakati wewe tayari uko hapa? Wewe inabidi tuambie moyo wako upo nao hapa, so tuambie kwamba itakuhurt kiasi gani na utamwacha.
A lot, a lot, a lot sana eh, kwa hiyo ndo hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo inategemeana kwamba mimi sasa ni kwangu mimi kuchagua kwamba nimsamehe au vipi.
Jamaa kakuomba msamaha, anaomba msamehe. Utarudi?
Kama ananipenda nitamsamehe.
You know anakupenda, si ndio?
Exactly.
Mpaka sasa hivi mpo wote.
Lakini sasa mpaka mtu ka choose kukucheat inakuwa yani ni kitu kingine.
Kuchiti ni jambo ambalo ni accident inatokeaga, lakini
Bwana, hamna accident.
sasa sawa, imetokea sasa amekuchiti bahati mbaya, alafu akakwambia bwana nisamehe, mimi mwenzio ilikuwa ni bahati mbaya hivi na hivyo, kwa hiyo just know that was mistake, that was just mistake. So unafanyaje?
Kuhusu kucheat jamani, mimi siwezi kusema chochote kwa sababu inauma nyie. Okay. Kwa hiyo kuhusu kucheat mimi sijui, siwezi kusema chochote, mimi nakuacha.
Tosha, nadhani hiyo inatosha bwana, ngoja niwachie good time.